Namshukuru Bwana kwa sababu yeye ni mwema, ameniokoa, amenilinda na pamoja na nyumba yangu. Nimemuona tangu tulipojeana mpaka wakati huu. Mahali nimetoka yeye ndiye anajua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kutoka mahali nilipotoka mpaka mahali nimefika ni kwa ajili ya neema ya Bwana na ushindi wake. Bwana Yesu apewe sifa. Tumpigie Kristo makofi kwa ajili ya kutukutanisha siku ya leo. Kwa hivyo barikiwa wapendwa, tuzidi kudumu katika neno, tujue ya kwamba Yesu anatuhitaji sisi zote ili tuingie mahali palio patakatifu, tunene yaliyo mema. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Maandiko Mathayo yaniambia ametupatia wakati wa kutubu na kumrudia. Kwa hivyo aliyejua ya kwamba amepotea njia ili amrudie, ndio Bwana amtayarishe kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Tuinamishe vichwa tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Mwenyezi Mungu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, tazama ni wakati njema nimerudi kwako na kuabudu na kushuhudia, nasema wewe ni Bwana. Sante kwa ajili ya wakati huu kunipea kwa ajili ya neno lako. Naomba ukashuke na ukachitirise mahali niko, ukatawale na ukaonekane. Naomba ukashuke na ukachitirise kwa wapendwa na wale wote wanaoshika hii neno wapate kulitii. Nimekemea kila vita na utatanishi kutoka baharini, kila nguvu za giza na roho inaweza kusimama kinyume cha hii neno. Nimeteka nyara kila spiriti iliyo kinyume ipate kushindwa. Funika watu wako na damu yako Baba, wafungue, wapatie macho ya kiroho wapate kuona, waondolee maovu na vita na utatanishi kwao, waachilie amani kabla sijaanza kufundisha Baba. Naomba mimi ni chombo nitumikie, unitangulie katika neno, likuwe neno la kuinua na kufungua na kuponya. Sante kwa yale yote umetenda, katika jina la Yesu safi takatifu nimeomba nikiamini, amen. Yeremia 12, tuangalie katika mstari wa 12. Maandiko yatuambia hivi: watekaye nyara wamepanda juu ya vilele vya mlima katika nyika. Watekaye nyara wamepanda juu ya vilele vya milima katika nyika. Kwa maana upanga wa Bwana utakula toka upande mmoja wa nchi hata upande wa pili wa nchi. Hapana mwenye mwili atakayekuwa na amani. Bwana Yesu apewe sifa. Atakaye nyara, maandiko yatuambia amepanda juu ya vilima ya mlima wa nyika. Na katika wale wanaoteka nyara, maandiko ya kuambia kwamba upanga wa Bwana utakula toka upande mmoja hata nchi ya upande wa pili. Bwana Yesu apewe sifa. Hapana hata mmoja wa mwili atakayekuwa na amani. Amani itaondolewa kwa wale waliogeuka na kuacha kumtumikia Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hasira ya Bwana wakati itausuka kwa wale waasi waliokataa kutii sauti yake na kufuata miungu yake ya Bwana, maandiko yatuambia kwamba hasira ya Bwana itakapogeuka wote wataangamia na kuanza wataangamia na kutupiliwa mbali. Ndiyo maana yatuambia atekaye nyara wamepanda juu ya vilele vya milima katika nyika, kwa maana upanga wa Bwana utakula toka upande mmoja wa nchi hata upande kwa pili wa nchi. Hapana mwenye mwili atakayekuwa na amani. Kwa hivyo wenye mwili, wale wanaofanya kulingana na mapenzi yao hawatakuwa na amani. Wakati hasira ya Bwana itakaposhuka itaangamiza wale wenye mwili, wale waliogeuka njia za Yesu Kristo na kuasi na kutenda yaliyo maovu na kujiona baadaye ya kumwona yule Yesu Kristo aliyowakufia msalabani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mkristo, wewe ukishaokoka lazima uchunguze unatoka wapi unaelekea wapi. Usifike mahali uanzie katika roho umalizie katika mwili. Usianzie katika roho ufike katikati ujione baadaye ya kumuona huyu Yesu Kristo. Ndio maandiko yatuambia yule anayeteka nyara ukuta kwa ghafla, na wakati wao atakuja kwa wale waliotenda katika hali ya kimwili, na akicha anawasambaratika, wanaenda katika pande zao. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana inuliwe. Ati aliyekuwa katika mwili atakuwa na amani tena. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia kwa wale waliogeuka na kuasi na kufanya mambo yao, maandiko yatuambia Bwana ataondoa amani juu yao. Bwana Yesu apewe sifa. Mkristo mwema lazima ukuwe na amani. Amani, ukiwa na amani ndio vitu yote inawezekana kwa Bwana. Kaa na amani, umuite Bwana, tenda yaliyo mazuri, mchie Bwana Yesu Kristo peke yake, kwa sababu yeye ndiye aliyetukufia msalabani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Maandiko yatuambia ataye kucha yule atakaye nyara. Maandiko yatuambia wale walioenda katika njia zao za mwili wataondolewa na amani itatoka kwao. Bwana Yesu apewe sifa. Wamepanda ngano lakini watavuna miiba. Wamechimisa nafsi zao lakini hawatakuwa na faida. Maana naam, tayarini kwa ajili ya matunda yenu, kwa sababu ya hasira kali ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema watapanda ngano lakini mwisho watavuna miiba. Inamaanishaje? Maandiko yanatuambia Yeremia, hati wale watakae katika mwili Bwana atawaachilia wapate kuangamia, wakosa amani. Bwana Yesu apewe sifa. Watapanda ngano lakini mwisho watavuna miiba, kwa sababu walipanda ngano hawakujua vile wanaweza kubadilia ile ngano ikuwe ngano mpaka wakati wa mwisho. Walijiweka katika hali ya kuchanganya, na huyu Yesu Kristo wetu hataki hali ya kuchanganya. Kiwa wewe Mkristo umeokoka, usio mtu wa kuchanganya, usio mtu wa 50-50. Kaa katika neno na neno uchenge wokovu wako. Ndio maandiko yatuambia kwamba hao wenye mwili watapanda ngano lakini mwisho watavuna miiba, kwa sababu hawakujua vile wanaweza kutunza wokovu wao. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ukishaokoka mpendwa, ujue vile unaweza kukaa katika neno, ujue vile unaweza kunyenyekea kwa Bwana, ujue vile unaweza kumwendea huyu Yesu Kristo, umuogope. Kumuogopa huyu Yesu Kristo ni kuogopa kutenda yaliyo maovu, ni kuogopa kudhulumu mwenzako, ni kuogopa pia vita jirani yako, ni kuogopa kusaliti mwenzako. Hiyo ndio unaweza kukaa katika nyumba ya Baba ukiwa wewe ni mtakatifu. Ndio wakati utakapopanda ngano, utavuna ngano, utavuna miiba. Lakini wakati umejichanganya, ukipanda ngano utavuna miiba, kwa sababu njia zako hazitakuwa njia zinaelekeza kule mbinguni. Njia zako zitakuwa mahali hapa kwa ajili ya wakati. Wakristo wengi tuache kuwa mahali hapa kwa ajili ya wakati, tuwe mahali hapa kwa ajili ya kutafuta uso wa Bwana. Kila wakati mutafakari Yesu Kristo. Ukisaa mtafakari, ukikaa katika neno, yeye atakuinua wakati wa shida na wakati wa majaribio. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tukae katika neno, tutumize sheria za Bwana, tukae katika upendo. Upendo ufunika maovu. Ukikaa katika upendo kwa watu wote, Mungu atakuinua akiwa katika kiti yake enzi. Ndio maandiko yatuambia wale waliokaa katika mwili, Bwana Yesu apewe sifa, amani ya Bwana inaondolewa juu yao. Watapanda ngano lakini mwisho watavuna miiba, kwa sababu hawakujua vile wanaweza kukaa katika lile neno la agano, ndio walifikise mpaka mwisho wa dwari. Bwana Yesu apewe sifa. Wenye mwili watapanda ngano lakini watavuna miiba, kwa sababu walitisa wokovu. Hawakujua wokovu ni nini, hawakutambua ile alama ya Yesu Kristo aliyekufia msalabani. Walifika katikati wakachiona, wakamuasi na wakarudi nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Kiwa wewe mpendwa umeokoka, hina haja ya kumsulubisha Yesu Kristo tena, hina haja ya kurudi nyuma. Mwendee Yesu Kristo yule aliyekufia msalabani. Zika vazi yake mpaka mwisho wa doari. Usiche ukapande ngano uvune miiba. Bwana Yesu apewe sifa. Walio katika mwili amani itaondolewa, walio katika roho watachengwa sasa hata milele. Kaa katika neno, neno litachenga wokovu wako, neno litakufundisha vile unaweza kutenda mazuri, neno litakuepishana na maovu. Neno, ukiwa na neno ndani yako, hutapiga jirani yake vita, hutakuwa na wivu juu ya watoto wa jirani yako, hutakuwa na wivu juu ya nyumba ya jirani yako.
Utakaa katika neno ukitumika upendo, hata vita kija, Bwana atatuma malaika wake kukupigania. Amen. Kwa hivyo tukae wapendwa katika neno. Ndio wakati wa mwisho tuonekane tukuwa watu, tuonekane kuwa na manufaa mbele ya macho ya Bwana. Tuiwe wetu wateule katika hema la Bwana. Ibrahimu alikaa katika hema la Bwana, akaitwa mcha Mungu, akaitwa mteule, akaitwa mwenye kudumisha neno. Alikuwa amekaa akiwa anaogopa kutenda yaliyo maovu. Ukiogopa kutenda yaliyo maovu, unamuinua Yesu Kristo akiwa katika kiti yake enzi. Ukiogopa kutenda yaliyo maovu, unamuinua Baba akiwa mbali bali aliko. Kwa hivyo ogopa kutenda maovu, ambia Mungu akupatie roho ya kutenda yaliyo mema. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Tusije tukaanza katika kiroho tumalizie mwili. Tukianza katika kiroho tukimalizia mwili tutaangamishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu maandiko yatuambia hasira ya Bwana inakuja kuteka nyara wale wote walio katika mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Na wale wote walio katika hali ya mwili, amani itaondolewa juu yao. Wacha tunyenyekea kwa Bwana ndiye atuinue wakati wa mwisho. Usichoke kutenda yaliyo mema. Wewe zidi kutenda yaliyo mema. Uzidi kumuita huyo Bwana mpaka mwisho wa dawari. Haleluya. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. 14. Bwana asema hivi juu ya jirani zangu wote walio wabaya, waugusao urithi wangu niliolitisa watu wangu Israeli. Tazama, nitawang'oa katika nchi yao, nami nitawang'oa nyumba ya Yuda isiwe kati yao. Ujumbe kwa wale watu wanaoasi na kutenda yaliyo mema, wanakaa katika hali ya kujificha katika dini, badala ya kutubu wamrudie Bwana, kwa sababu Mungu yeye mwenyewe ni mwaminifu. Yesu Kristo ndio kwa sababu alipeana mtoto wake akufe kwa ajili ya dhambi yako na yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini amesema, amepeana onyo kwa wana wa Israeli katika nchi ya Yuda. Bwana Yesu apewe sema. Yeye asema hivi kwa jirani wale wanaotenda maovu, yeye ukucha na kuwang'oa na wataonekana kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni hasira ya Bwana inayokuja kwa wale wasiomwamini na kutenda yake. Kwa wale waliopanda ngano lakini wakavuna magugu, kumaanisha ya kwamba waliokoka hawakujua vile wanaweza kulinda wokovu wao. Waliokoka walipofika stage ya tatu wakajiona wakamuasi Bwana. Bwana aliwatoa kwenye wisa katika vita na magonjwa, lakini wakati waliopokea uponyaji wakaona sio Mungu, wakajiona wao. Walikuwa katika hali ya shida mingi sana, lakini wakati walipopokea baraka hawakuona ile baraka ilitoka kwa Mungu, waliona kama ni wao walio na hiyo baraka. Haleluya! Ndio maandiko yatuambia watapanda ngano lakini mwisho watavuna miiba. Kwa hiyo ukiwa wewe umeokoka Mkristo, chunga wokovu wako. Kaa katika neno, pia neno lako inue wokovu iliyo ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Ukikaa katika neno utahasi, ukikaa katika neno utapiga jirani yako vita, ukikaa katika neno utaendea mwenzako kichini chini katika njia za giza. Utaogopa, utajua kwamba Bwana anasema usifanye hivi na hivi. Bwana anasema tupendane sisi kwa sisi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini onyo kwa watu wale wabaya, wale wamegeuka njia ya Yesu Kristo, wameanza kufanya yaliyo maovu. Maandiko yatuambia katika kitabu ya Yeremia 14, yeye kucha na kuwang'oa kabisa wasionekane. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama wewe mpendwa ukisoma hii maandiko unasema ukiwasa nini wakati wa kusoma kumaliza, ama unasoma kama gazeti, ama unasoma kama novel, ama unasoma kama storybook, ama unaichukuliaje? Chukua muda wako wa kusoma na kutafakari ya Roho Mtakatifu aliyenena katika hii maandiko kupitia wale waliomwamini na kuandika hii kitabu. Chukua one ni nini aliyosema juu wale watu wanaomwamini na wale waliokataa neno lako. Utafakari hayo yote, ujiweke, ujipime uko wapi. Usisome kwa ajili ya kusoma Biblia nikauka, kusoma Biblia ni kawaida.
Chukua hatua ya kusoma na angalia ile gharama wale walioandika hii kitabu waliochukua. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo tuchukue muda wa kusoma hii Biblia. Bwana Yesu apewe sifa. Tutafakari yale Bwana alinena kupitia watu wake waaminifu. Tutende yaliyo haki ndio tuhesabiwe kuwa wenye haki katika hema la Bwana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tuache kumpapasa papasa Yesu Kristo. Leo tuko kanisani, kesho tuko kwa Tina. Jana tulikuwa kwa waganga, leo tunasema Bwana asifiwe. Lakini hatujui ni Bwana gani tunausifu. Tuache kujificha katika dini, tuache kujificha katika neno. Tutambulike sisi tunaabudu nani. Jitambulishe wewe peke yako. Ujue kuna Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu na roho mchafu. Kwa Roho Mtakatifu anaongojea sauti yako, ajue ni roho gani unaonena nayo. Ndiye anza kupiga vita. Leo roho mchafu anaongojea mahali pale ndio kusababisha fikira zako usiche ukasike neno ukiwa katika hema la Bwana. Anategea aone mipango gani leo umepanga, ikifika mwezi wa pili utafanya nini? Anaanza kupangua mipango yako akiwa anapokea roho za angani ili kuupiga vita. Kwa hivyo upendo, ujue ya kwamba yule rafiki aliyo karibu na wewe ni rafiki aina gani? Ni mwenye kukutia imani katika safari ama ni mwenye ako nao kwa muda? Bwana Yesu apewe sifa. Usije ukawa na rafiki wa muda mwenye sio utaangamia uelekee kwa. Wakati wa hukumu utakuwa peke yako, utaandamana na rafiki, utaandamana na jirani, lakini utakuwa peke yako. Bwana Yesu apewe sifa. Tuombeane sisi kwa sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Tuende katika safari mpaka mwisho wa doari. Bwana Yesu apewe sifa. Tukae katika hali ya kumwongojea Bwana. Usichoke kumwongojea Bwana. Mwite usiku na mchana, ombea wapendwa wainue, na wewe utainuliwa. Ukitaka utendewe yaliyo mema, tendea mwenzako mema. Bwana Yesu apewe sifa. Usiseme unataka baraka ili ya hapo mahali pengine unaharibu baraka. Ni baraka yako unaongojea, kwa sababu yule anayepeana baraka ni mmoja. Kwa hiyo lazima ukue katika hali ya kubarikiza, kufunguliza, ndio ndiposa upokee baraka ile inastahili kutoka kwa Baba, sio ile baraka ya muda. Watu wamekimbilia katika njia za giza wakitafuta utajiri, wakisema ya kwamba tukae hivyo, chue ya kwamba kila mtu lazima aonje kifo na mauti. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usifanye kazi ya ubatili ya kutafutana kule na kule, ya kupanda ngano lakini mwisho unavuna magugu. Kaa katika neno, ukipanda ngano mwisho uvune ngano. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ukuwe barua njema inayosomeka. Ukienda Kitui, ukienda Tanzania, ukikaa mahali huko unasomeka. Kwa barua iliyo njema. Kwa barua iliyo njema. Hata malaika wakiwa mbinguni wanashangilia, wanasema unastahili kuitwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Maandiko yatuambia kwamba 15, tena itakuwa baada ya kuwang'oa, nitarudi na kuwahurumia, nami nitawaleta tena kila mtu aingiao katika urithi wake na kila mtu aingiao katika nchi yake. Kisha itakuwa ukiwa wajifunza kwa bidii njia za watu wangu, kuapa kwa jina langu, kama Bwana aishiavyo, vile vile kama walivyofundishwa watu wangu kuapa kwa Baali, ndipo watakaporejeshwa katika watu wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia wakati watawang'oa watawarejesha tena. Wakati watawang'oa watarejesha tena. Maandiko yatuambia ache, ikimaanisha ache. Kuna wale watang'olewa baada kuwa vielelezo kwa wale watu wamepotea, kwa wale watu wamejiona kuachilia kuona Bwana. Watakaporejesha na kutubu na kumrudia Bwana, yeye atawarejesha. Ndio kwa sababu nasema tumepewa wakati wa kutubu na kumrudia. Wakati mpendo umechua, umeasi, umetenda dhambi, wewe mrudie Bwana katika moyo wako wote, mawazo yako yote na fikra zako. Bwana Yesu apewe sifa.
Lakini usitende ile kitendo ya kimakusudi. Maandiko yaniambia utasamehewa, lakini amesema baada ya kuachilia hasira, wewe utakapoona ni hasira ya Bwana imekuja katika nyumba yako, wewe mrudie Bwana na yeye atakurejesha katika neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo isifike uone ya kwamba utasamehewa. Inaweza kuwa umeua watu kadhaa, inaweza kuwa umepeana sadaka katika nyumba yako, inaweza kuona umepeana sadaka katika familia yenu, lakini Bwana anahitaji moyo wako ili apate kuwabadilisha. Kukaa vile umekaa umeua wengi sio kwa sababu wewe uko na uwezo na nguvu, lakini Bwana anataka akuondoe mahali pale ukuwe kielelezo kwa watu wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Mwanadamu uchivuno anasema nimetenda lakini sitaangamishwa. Lakini hajajua Bwana yeye ni mwenye huruma na neema kubwa. Yeye ukuongojea utubu na umgeukie. Ndiye ajue kwamba kazi yake izidi kuchitiriza katika nchi yetu. Ndiye ajue kwamba kazi yake izidi kuchitiriza kwa watu wake. Wewe amekupatia muda hata ikiwa umeua, hata ikiwa umesaliti, hata ikiwa umepanga maovu usiku na mchana, amepatia wakati wa kutubu na kumrudia. Maandiko yaniambia hakuna aliye mkamilifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hii wakati mchache uliopewa mpendwa, kwa sababu hujui kurudi kwake, hujui kesi itakuwa nini kwako, hujui tukifika jioni itatendeka nini. Mtafakari huyo Yesu Kristo. Enda chini ya makoti, muita Bwana. Mwambie Bwana, nimekuasi, nimeenda kinyume, mimi sio mkamilifu mbele ya macho yako. Nahitaji rehema na msamaha. Naomba unibadilishe, nataka kutenda yaliyo mema, napata nimeasi. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie Bwana akupatie mwelekeo katika maombi na katika njia zako. Akupatie roho ya kutii na kunyenyekea. Bwana Yesu apewe sifa. Ukimwomba Bwana hata kupatia neno lisilo njema, anakupatia vile wewe unamuomba, na yeye atakapopeana yeye uchunguzi umeomba kwa nia gani. Apeani kwa ajili ya kupeana huko, lazima achunguze wewe umemuomba kwa ajili ya wakati ama umemuomba kwa ajili ya kudumu katika neno. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tuombe yeye Yesu Kristo kwa ajili ya kukaa katika neno. Tusimuombe kwa ajili ya shida na vita na majaribio mengi. Tumuombe tukijua kwamba hatutamuomba tena. Ukianza kuabudu na yeye utaangalia jirani yako amemwabudu hapo. Utaangalia rafiki yako amenena nini, ametoa ushuhuda gani, lakini wewe muombe ya kwamba utamuomba tena. Ona yale mabadiliko Bwana atatenda katika maisha yako. Ona yale mambo Bwana atatenda katika familia yako. Ona vile atakuinua mahali huko, mahali popote utokapo endapo. Hata kazini ikiwa ni vitina na vita mingi, yeye ubadilisha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Yeye ubadilisha na yeye utenda. Itategemea imani yako umeiweka wapi. Usichokabudu Bwana ukiambia kusamehe, hakuondolea vita ya setani. Na wewe ili unakaa kwa herisi, unaweka kinga katika nyumba yako. Usiku mzima ulikuwa unazunguka kwa nyumba ya wenyewe, kwa kazi ya wenyewe, kupiga wengine vita. Usema ni lini atakufa? Atakufa ufanye nini kwako? Wewe sio kairiti. Hata ikiwa ni ndugu yako akikufa, wewe sio kamuriti. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Akikufa huwezi ukamuriti. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tujue vile tunamwendea huyu Yesu Kristo. Tumwendee tukiwa na hekima na busara na werevu. Tumwendee tukijua kwamba tutamwendea tena. Tusimwendee kwa ajili ya wakati. Anasema wale wanaopiga kelele kilio mbele yake kwa ajili ya wakati ni kama unapigia gitaa kondoo. Kwa hivyo tukae tukijua kwamba huyu Bwana tunaogopa, tunaoabudu sio kama mwanadamu. Anakuahidi leo, kesho anakuambia nilipata safari. Anakuambia nitafanya hivi na hata kuambia. Anakuambia nitakufanyia birthday na hata kufanyia. Yaani anakuweka katika hali ya majaribio. Lakini yeye anakuambia muite katika imani. Wakati unaopanda hizo ngano, usifune maugu. Usifune miiba, ufune chambo liyovayo. Mtu ukipanda mahindi kwa shamba unatarajia kuvuna mahindi. Ukipanda maharagwe kwa shamba inatarajia kupanda maharagwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali ulipo muogope huyu Yesu Kristo. Kuogopa Yesu Kristo ni kuogopa kutendea mwenzako maovu. Usiombe Bwana akubariki kio wewe ubarikisi wengine, kio wewe ufanye chochote. Unasema akubariki ili usiku unalia usiku mzima ukisema fulani ataondolewa wapi ulimwengu? Akiondolewa utafaidika na nini? Bwana Yesu apewe sifa.
Tuangalie yale tunaonana katika ndimi zetu, yale tunayotafakari usiku na mchana. Tujue kwamba ukiwa unaogopa Mungu lazima usome Biblia, ujue ya kwamba ni gani lililo jambo jema na mbaya mbele ya macho ya Bwana. Lakini ikiwa kuna kuja Sunday unasoma Biblia, huwezi ukajua Bwana anahitaji nini kwako. Utaona ni kawaida kuingia kwa sababu siku ya leo wengi hawaende kazini. Twende tupumzike, tusikie Injili. Ukitoka kwa hilo lango inaishia kwa njia. Kwa sababu yuko serious na yule Yesu Kristo aliyokufia. Uko ghorofa ya juu umefika, lakini inafaa umuombe sana usije ukashuka chini. Wale walio chini wanaomba ili wafike mahali huko, na wale walio juu wanaomba wasije wakashuke. Bwana azidi kuwapandisha zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo yule unaopanda umefika ghorofa ya 7, umesahau ya kwamba kuna Mungu aliyekuinua mpaka mahali pale. Ole wako. Tukiwa katika ulimwengu wa dhambi, kuna mambo mengi unaweza kukutana, mengi ni ya kuvunja moyo, mengi ni ya kukosa katika safari, lakini Bwana kitu anahitaji kwako ni imani na maombi. Ukikaa katika imani na ukikaa katika maombi, hakuna jambo lisilowezekana mbele ya Bwana. Unamwambia Bwana yeye anakujua vyema, anahitaji katika mahali amekupandiza, anahitaji mahali amekuinua katika hiyo mahali. Ni wengi wanafaa wainuliwe lakini hawajainuliwa. Mahali amekufikiza, usienda ukachione ili umuone yule Yesu Kristo aliyekufikiza katika ile ghorofa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukifika mahali pale uone wewe vile aliyokupandisha atazidi kukuinua zaidi. Lakini ukifika ghorofa 7 uone umejiona, usahau walio chini mahali pale, atakushusha. Bwana Yesu apewe sifa. Wakristo wengi wanaachiliwa kwa sababu hawakujua kuchunga ile ngano mpaka waivune wakati wa mwisho. Ndio kwa sababu naona ya kwamba maandiko yanatuambia Yeremia ya kwamba walipanda ngano, mwisho wakavuna nini? Walivuna, mwisho wakavuna miiba. Kwa hivyo ile ngano unayopanda ndani yako, chunga sana usije ukavune miiba. Kwa hivyo ile ngano inafaa uichunge katika njia inayofaa. Umuogope Bwana. Kumuogopa Yesu Kristo ni kuogopa kupiga jirani yako vita, ni kuogopa kusaliti rafiki yako, ni kuogopa kuonea mwenzako wivu kwa jambo lolote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo aliye juu uchunge sana usije ukasuse chini. Kila Bwana aliyokupatia na kukupatia moyo wa kukuinua, ulinge sana, ujue vile unayokitumia. Yule aliye chini huombe sana Bwana amekuinua, kwa sababu amesema atawarejeza, atawang'oa ili wapate kujua watubu, wamrudie, wapate kupandishwa. Lakini wakati wataokataa, atawang'oa kabisa na kuangamiza. Kwa hivyo ukisikia sauti ya Bwana mpendwa, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Nyenyekea mbele ya Bwana, mwambie mimi siwezi isipokuwa wewe uinterfere katika safari ya wokovu, uinterfere katika ndoa yangu, uinterfere katika familia yangu, uinterfere kwa watoto wangu, kwa sababu wewe umenena katika maandiko ya kwamba hakuna jambo lisilowezekana mbele ya macho yako. Kuna jambo linaweza kuingia kwako ili likuwe funzo. Bwana Yesu apewe sifa. Nani ataweza kuchambua ya kwamba kuna jambo linaweza kuingia likuwe funzo? Ni wachache tu wataweza kutambua, wale wataosoma ndani ya maombi na kusoma neno. Katika kitabu ya James yaniambia sio Bwana anaoleta magonjwa, isipokuwa ni Ibilisi anaachilia magonjwa kwa watu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukishajaribiwa, omba Bwana akupatie nguvu na imani. Na usipojaribiwa utamuona ya kwamba kuna Kristo aliyekufia msalabani. Utawaza na kuwasua uone ya kwamba wewe unajiweza kwa sababu hakuna majaribio kwako. Wewe umeua wengi lakini unaonekana unaendelea kunawiri. Sio wewe uko na nguvu ya kuua wengi na kunawiri. Mungu amekupatia wakati wa kutubu. Sio wewe wa kupiga mwenzako vita na kumwotea maovu. Mungu amekupatia wakati wa kufanya nini? Kuna wale wametambua ya kwamba wameona wataonekana, lakini nani aliye mkubwa isipokuwa yule aliyeishi juu mbinguni? Alitolewa manabii na wainjilisti na mitume Akawapatia macho ya kiroho wapate kutambia yaliyo mema na mabaya. Kama wewe umekaa ukijua ya kwamba wewe bado, ole wako. Don't waste your time. Kaa unyenyekee mbele ya Bwana, ungame dhambi zako. Wokovu ni wa mwenyewe. Wokovu ni wa mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Hukumu ni wako. Utasimama wewe peke yako. Utasimama na Bwana, utasimama na mke, utasimama na mzazi, utasimama na ndugu yako, utasimama na dada yako, utasimama na mtoto wako. Choo, wokovu ni wako. Yale utakayotenda mazuri ndio Bwana atachitirisha katika maisha yako. Yale utakayotenda maovu Bwana atakasirika na kukung'oa. Lakini kwa ajili ya upendo ule alio nayo mkubwa, ndio kwa sababu amesema ametupatia wakati wa kutubu na kumrudia. Kwa hivyo wewe umeona umeoa zaidi, umepatiwa wakati wa kutubu. Ukiona umekaa, umepatia wakati wa kutubu. Usijione umeona kwamba umefika. Kwa sababu ulimwengu tulio nayo ni ulimwengu wa kifo na mauti. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hii ni wakati, ile dakika ulio nayo mpendwa, badilika. Muite Bwana, mwambie nakuhitaji. Katika safari ni ngumu, lakini nakuhitaji wewe unishike mkono. Naomba tena ya kwamba utaomba. Mwabudu ukijua ya kwamba hakuna jambo umeacha katika maisha yake yenye naweza kukurudisha nyuma. Tusije tukampapase, kwa sababu tukampapasa yeye, maandiko yanatuambia yeye ni wasira. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mambo tunaacha kumpapasa huyu Yesu Kristo, tumfuate katika njia zilizo safi na haki na ukweli. Tujue ya kwamba yeye huona akiwa katika kiti enzi. Bwana Yesu apewe sifa. Usiache akumulike. Bwana Yesu apewe sifa. Kama wewe unangojea umuliko wale wake. Bwana ametoa watu wake wa macho wa kiroho katika ulimwengu wote wa dhambi. Anaweza kutuma mmoja kutoka Nigeria akuanike ukiwa kwa soko. Anaweza kutuma mmoja kutoka hapo akuanike ukiwa kazini. Anaweza kutoa mwingine mahali wako. Na wale wanaokuamini mnaokaa naye aleta aibu juu yako kwa sababu ya kukaa na kukatalia. Kwa hivyo kitu ya maana ni kumwabudu Bwana. Kitu ya maana ni kumuita Bwana. Kitu ya maana mahali huko siku ulizo nacho usichokapoteze. Ukipanda ujue ya kwamba utazidi kupanda zaidi kiwa utasimama katika neno. Ukiwa mahali huko mlilie Bwana ili aondoe minyororo ili upate kufunguliwa, kwa sababu hakuna mtu amesafungwa kama kuni. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Isaia alilia sana na akapata kufunguliwa, na alikuwa mtumishi wa Bwana. Kwa hivyo hakuna jambo lisilowezekana mbele ya Bwana kiwa utamwamini na kumwabudu katika roho yake na ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ujumbe wa leo ni ya kwamba tunyenyekee mbele ya Bwana, tumuongojee kila wakati tukimuomba. Bwana awabariki.
My name is Blessing na niko na shairi. Nilikuwa nimelala nikasikia hodi hodi, nikafungua mlango nikapata ni shetani, nikampiga kofi moja akalia oh. Mungu ni mkubwa, shetani ni mdogo. Asanteni.
My name is Adelaide Kemto and I have a song. Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza kwa imani ikafunguka. Ukiumwa na kichwa usiende kwa mganga, ukiumwa na tumbo usiende kwa mganga, usisahau kuomba kama Paulo na Sila, usisahau kuomba kama Paulo na Sila. Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza kwa imani ikafunguka. Ukiumwa na mwili usiende kwa mganga, Na mgongo, usiende kwa mganga, usisahau kuomba kama Paulo na Sila, usisahau kuomba kama Paulo na Sila. Thank you and welcome.
My name is Semi Kosgei from Nabii Powerful Christian Church. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Ezekiel chapter 47 verse 9. It says, "So where the river floats, everything will live."
My name is Valentine Yapatana. I have a song. Heavenly Father, Heavenly Father, you are wonderful, you are excellent, you are marvelous. We worship you, Lord, because you are wonderful, and you make us in the song. Heavenly Father, Heavenly Father, wonderful, you are excellent, you are marvelous. We worship you, Lord, because you are wonderful, and you make us sing us. Thank you, Lord.
My name is Purity Kerubo from Nabii Powerful Christian Church, and I have a song. When Jesus say yes, nobody can say no. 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 Thank you and welcome.
My name is Sheila Kwamboka from Nabii Powerful Christian Church. I have a song. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back, no turning back, no turning back. Though I've decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back, no turning back, no turning back. Though no one joins me, still I will follow. Though no one joins me, still I will follow. Though no one joins me, still I will follow. No turning back, no turning back, no turning back, no turning back. Though no one joins me, still I will follow. Though no one joins me, still I will follow. Though no one joins me, still I will follow. No turning back, no turning back, no turning back, no turning back. Thank you.
My name is Gloria Modeo and I have a song. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. E Baba, naomba nisaidie. Oh, vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. E Baba, naomba unisaidie. Siku ikifika, jua ya kwamba shetani ana mpango nawe, atakuletea majaribu mengi mpaka aone umerudi nyuma. Oh, vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. E Baba, naomba unisaidie. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. E Baba, naomba unisaidie. Thank you, Andrew.
Ndugu yangu, kunayo njia mbili. Ndugu yangu,
Kunayo njia mbili.
Ndugu yangu, kunayo njia mbili. Njia hiyo ni njia iliyo nzuri. Njia hiyo ni njia iliyo nzuri.
Njia hiyo ni njia iliyo nzuri. Njia hiyo ni njia iliyo nzuri.
Oh Yesu
anataka upite njia hiyo.
Kweli ya kwenda mbinguni.
Ni nyembamba
Oh Yesu
anataka upite njia hiyo.
Kweli ya kwenda mbinguni.
Ni nyembamba
Kuna njia ya kwenda mbinguni. Kuna njia ya kwenda mbinguni.
Kuna njia ya kwenda mbinguni. Kuna njia
ya kwenda mbinguni. Njia hiyo ni njia nyembamba. Njia hiyo ni njia nyembamba.
Njia hiyo ni njia nyembamba. Njia hiyo ni njia nyembamba.
Oh Yesu
anataka upite njia hiyo.
Kweli ya kwenda mbinguni.
Ni nyembamba
Oh Yesu
anataka upite njia hiyo.
Kweli ya kwenda mbinguni.
Ni nyembamba
Kuna njia ya kwenda potevuni. Kuna njia ya kwenda potevuni.
Kuna njia ya kwenda potevuni. Kuna njia ya kwenda potevuni.
Oh, njia hiyo ni njia iliyo pana. Njia hiyo ni njia iliyo pana.
Njia hiyo ni njia iliyo pana. Njia hiyo ni njia iliyo pana.
Yesu
anataka upite njia hiyo.
Kweli ya kwenda mbinguni.
Ni nyembamba
Oh Yesu
anataka upite njia hiyo.
Kweli
Ni nyembamba ya kwenda mbinguni.
Yesu
Anataka upite njia hiyo.
Kweli
Ni nyembamba ya kwenda mbinguni.
Yesu
Anataka upite njia hiyo.
Kweli
Ni nyembamba ya kwenda mbinguni.
Peke yangu sitaweza, safari ndefu ya shida. Peke yangu sitaweza kufika Yerusalemu. Peke yangu sitaweza, safari ndefu ya shida. Peke yangu sitaweza kufika Yerusalemu. Nipe nguvu za kushinda majaribu ya dunia, safari njema ya Bwana, nahodha wa roho yangu, sote ni kando yangu, kaniweka hatarini, nafungua moyo wangu, Yesu uwe ndani yangu, nahodha wa roho yangu, nahodha